I, Donald John Trump, do solemnly swear.
Kwa mwelekeo wake wa Amerika Kwanza, Rais wa Marekani Donald Trump ametoa ahadi kadhaa jinsi Marekani itakavyoingiliana na sehemu nyingine duniani.
The simple concept, America first.
Dhana rahisi tu, Amerika kwanza, haimaanishi unamchukia kila mtu mwingine.
It doesn't mean you hate anybody else. It means that you have leadership. And President Trump has been very clear about this, that puts the interests of American citizens first.
Inamaanisha kuwa kuna uongozi na Rais Trump anaweka mbele maslahi ya raia wa Marekani.
Kwa dhana hiyo, Rais Trump ameamuru kusitishwa kwa siku 90 kuanzia Januari 20 misaada yote ya kigeni wakati serikali ikifanya tathmini, huku kukiwa na baadhi isipokuwa ambayo waziri wa mambo ya nje Marco Rubio hivi karibuni amefafanua.
We've issued waivers for programs that make all the sense in the world, make America safer.
Tumetoa msamaha kwa programu ambazo zinaleta maana duniani, zinaifanya Marekani kuwa salama, zinaifanya Marekani kuwa na nguvu.
They make America stronger. If it's providing food or medicine or anything that is saving lives and is immediate and urgent, you're not included in the freeze.
Kama ni za kutoa chakula au dawa au kitu chochote ambacho kinaokoa maisha na ni cha haraka na dharura, hujumuishwa katika kufungiwa huko.
Shirika la Marekani la misaada ya maendeleo ya kimataifa ambalo linasimamia programu nyingi za misaada wa nje liko chini ya uchunguzi mkali ambapo baadhi ya wachambuzi wanasema ni muhimu.
There's maybe parts of the U.S. agency programs around the world that might need to be either downsized or repurposed to try to refocus them on U.S.
Pengine kuna baadhi ya sehemu za USAID ambazo huenda zikahitaji kupunguzwa au kufanyiwa marekebisho ili kujaribu kuzielekeza kwenye malengo ya usalama wa taifa la Marekani badala ya kukuza tu kanuni za kitamaduni ambazo tunaona kwamba zina manufaa ya hapa tu, lakini pengine hazihitajiki na nchi inayolengwa.
national security objectives rather than merely promoting cultural norms that we find to be beneficial and useful here, but that may not be desired by the target country.
One of the things the Trump administration has been very concerned about is USAID's focus on diversity, equity, and inclusion around the world.
Moja ya mambo ya utawala wa Trump amekuwa na wasiwasi mkubwa kuhusu lengo la USAID katika mabadiliko, usawa na ujumuishaji kote duniani.
And I think that that has been mismanaged to a certain degree by USAID because some countries around the world
Unafahamu, nadhani halikushughulikiwa vyema kwa kiasi fulani na USAID kwa sababu baadhi ya nchi kote duniani hazina nia au haziko tayari kukubali, kwa mfano, ndoa za jinsia moja.
are not ready for accepting, for example, gay marriage.
Wafanyakazi wa USAID waliingia mitaani katika siku za karibuni kutetea kazi zao na kupinga uwezekano wa kuvunjwa kwa idara yao. Mkandarasi wa USAID Mieka hakutaka kutoa jina lake la mwisho.
We work by
Tunafanya kazi sio kwa kuwalazimisha watu kuheshimu Marekani, lakini kwa kuwasaidia kwa njia ambazo wanahitaji msaada, na kwa kufanya hivyo kuifanya dunia iwe sehemu bora kwetu sote.
Uwekezaji unaolengwa zaidi wa USAID katika nchi za kigeni unaweza kuleta faida nzuri zaidi, anasema mtaalamu wa sera za ulinzi Brian Clark.
Investments in humanitarian aid, even if they don't necessarily create an ally that's going to be able to support U.S.
Uwekezaji katika misaada ya kibinadamu, hata kama si lazima kuunda mshirika ambaye ataweza kusaidia maslahi ya Marekani, ni vizuri kwa sababu inakuza nguvu ya Marekani.
interests, is good because it promotes U.S. soft power. It promotes the U.S. position in the world.
Wakati tathmini ya program za USAID inapoendelea, maafisa wameondoa usitishaji wa muda kwa baadhi ya programu kama vile mpango wa PEPFAR, lakini kliniki za sehemu husika zitafunguliwa tena kwa haraka. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.